Watu watatu wamefariki hii leo katika ajali tofauti za barabarani nchini baada ya magari waliokuwa wameabiri kugongana. Katika ajali ya kwanza ambayo ilitokea eneo la Taru, kaunti ya Kwale, basi la kampuni ya Mash liligongana na lori lililokuwa limebeba mizigo na kusababisha watu wawili kupoteza maisha yao, mmoja akifariki papo hapo huku mwingine akiaga njiani alipokuwa anakimbizwa hospitalini kupokea matibabu. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa alfajiri baada ya lori hilo lililokuwa likielekea Nairobi kuchukua mkondo usiokuwa wake. Zaidi ya watu 20 walipata majeraha madogo madogo huku wanne waliojeruhiwa vibaya wakikimbizwa katika hospitali ya Coast General na Samburu. Walioshuhudia ajali hiyo wameeleza kuwa magari yote mawili yalikuwa yanaendeshwa kwa mwendo wa kasi, hatua iliyowapelekea madereva kushindwa kuyahamili na kusababisha basi hilo kubingirika mara kadhaa.
Tulikuwa na mtoto mdogo alikuwa amefunikwa na kiti, tumeng'ang'ana kuanzia kitu kama lisali moja na nusu, tuking'ang'ana kufungua hizo makiti ndo tumtoe.
Tulikuwa tumetoka Nairobi tukielekea Mombasa. Tulikuwa na familia yangu pamoja na rafiki yangu pia alikuwa na familia yake. So tulikuwa tunaenda kuona sister yetu, at least tukule Christmas pamoja. Lakini tukifika mahali inaitwa Taru, tukastukia tu gari imeanguka, tuka lose control, tukakuwa absent minded.
Kwingineko, inspekta katika kituo cha polisi cha Kiagenga katika kaunti ya Kakamega alifariki alipofikishwa hospitalini baada ya gari alilokuwa akiendesha kugongana na gari jingine aina ya Prado katika barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu, huku wenzake wawili waliokuwa kwenye gari hilo wakiepuka na majeraha madogo madogo. Vifo hivyo vitatu sasa vinafikisha idadi ya vifo 31 ambavyo vimeshuhudiwa katika muda wa wiki moja sasa, huku takwimu za NTSA zikionyesha kuwa jumla ya watu 4139 wamepoteza maisha kuanzia Januari hadi Disemba 20 mwaka huu, ikilinganishwa na idadi ya watu 4517 waliopoteza maisha mwaka uliopita. Bentura Kumbuka, K24, saa 1.